Masija. Naenda bondeni huko kunako kuna shida. Kama mnavyojua jirani zenu hapa Tunduma kulitokea shida, si ndio eh? Watu wameibua, wameleta taharuki, wanasema nyeti zao zinaibiwa, lakini ni ushenzi tu, wanafanya ushenzi na mambo ya ovyo ovyo tu, kwa sababu watu wale wote waliosema wamechukuliwa nyeti zao, wamepelekwa hospitali, wamechunguzwa, mambo yao yako safi kabisa. Si mnanielewa eh? Mambo safi kabisa. Sumbawanga pale kama sikosei ilikuwa tarehe 3, kuna mtu naye hivyo hivyo tumempeleka hospitali, mbona yuko vizuri tu yaani yuko safi, hata kwa macho ukiangalia hivi yuko vizuri. Sasa unashindwa kuelewa shida nini eh? Lakini mmesikia hapo hapo wapi Kiliamatundu hapo, mwalimu wa watu amemuua bure, lakini ukisikiliza chanzo ni bei ya sabuni bwana. Uwezi kanishika, hafu mnapiga. Tusifanye hivyo, tumeelewana? Tusifanye hivyo. Ngoja mimi niwape kodi. Mtu akiibuka anasema hivyo, kwani jamani hatuwezi kumchungulia kwamba nimeibiwa? Lete tuone, muone kweli kaibiwa eh? Ikiwezekana mkamate yeye huyo huyo, mpeleke wapi? Iteni polisi, si hapo jirani hapo. Ita polisi, jamani, huyu anatuletea nini? Tatu, wataua mtu. Mkiua mtu hapa mkai. Si tunaelewana? Uliza Kiliamatundu kule kama kuna wanaume wote wamekimbia. Sasa unakimbia, unaacha watoto, unaacha mke kwa sababu tu za kijinga tu. Haya, jana mshani hapo. Hivyo hivyo ile tumewakamata wako wawili lock up hapo. Ah, nimeibiwa na mimi cheki mitalimbo ipo. Sasa ndo kitu gani hiki? Lakini ukifuatilia sababu, hao wa mshani hapo, ila aliyepiga kelele alikuwa anadaiwa hela. Yaani wewe mtu unamdai hela, alafu analigeuza anasema huyu amefanyaje? Amenishika mizigo yangu siioni. Si tutauona tena mambo ya nani? Sasa hivi ukiniuzi tu mimi nakusingizia. Si tunaelewana eh? Kwa hiyo mtu akiongea ujinga wa namna hiyo, hakikisheni, je, kweli kaibiwa? Ili hata serikali ione hivi kweli vinatoka. Lakini wote waliopelekwa hospitali mambo yao yapo. Sasa uthibitisho kwamba umeibiwa ni nini sasa jamani? Si tukuta kipo. Mfano unasema jamani, TV yangu ilikuwa wapi? Ilikuwa hapa. Si unaona wamevunja mlango hapa. TV yangu ilikuwa hapa, haipo. Basi na huku tuone kweli havipo hivyo vyombo. Kama vipo usituambie imepungua bwana. Kwa sababu si hatukuwa tunaijua au? Wewe vyombo vyako sisi tulikuwa tunavifahamu? Hatuvijui. Kwa hiyo usituambie sisi imepungua. Sisi tukiona ipo najua ndo hii. Kwani nani alikuwa analijua? Labda kama mke wake atakuja atuambie jamani, kwa kweli mume wangu huwa yuko hivi, hayuko hivi. Lakini mtu shida tulionayo hasa vijana, tuna munkari sana. Vijana wa bodaboda tuna munkari, yani hatukai tukalifikiria jambo, ukiambiwa tu unakurupuka unapiga. Mfano jamani, ameniibia kitu chochote, achana hizi nyeti, si ndio? Ameniibia kitu fulani, tayari tunakurupuka, tunaenda tunapiga watu. Baadaye ikionekana alikuwa amepoteza, huku mtu umeshapiga, si umeua au umemvunja kiungo cha mwili wake, sina kwa ni shida. Alafu tunajitafutia kesi ambazo sio zetu. Mzee, mtu akifa mnajua adhabu yake? Yaani ukihurumiwa sana kama ni manslaughter, kifungo cha maisha. Lakini kwenye mambo kama haya mzee, hayo ni mauaji ya kukusudia, unanyongwa. Si tunaelewana eh? Sasa kwa nini uingie huko? Kwa nini tusijiridhishe na mambo eh? Mtu amelalamika, kwa nini tusijiridhishe kwamba hili jambo lipo kweli hili? Kama lipo, kamata, peleka polisi, ita polisi, afande, kuna mtu huku ameiba, njoni. Wanakuja sekunde, si hapo tu karibu tu hapo. Si tumeelewana eh?